Jamii, Sanaa, Utamaduni, KyataOnline, karibu kwa mara nyingine. Leo tunazungumzia kile ambacho kimetrendi katika mitandao ya kijamii ikiwa ni pamoja na kuzama kwa mashua ambayo ilikuwa na wahamiaji haramu zaidi ya 700 ikitoka nchini Libya na kuelekea katika mataifa ya Magharibi na kuzama katika fukwe za Ugiriki. Na tukio jingine ni kuzama kwa nyambizi ya Ocean Gate, nyambizi ambayo ilikuwa na watalii mabilionea watano ambao walikuwa na lengo la kutaka kwenda kutalii katika mabaki ili kuona mabaki ya meli ya Titanic ambayo ilizama miaka zaidi ya 100 iliyopita na kujipata katika kaburi lisilokuwa na mwanandani. Matukio haya mawili yamezua gumzo kubwa kabisa katika mitandao ya kijamii. Watu wamefahamisha kwamba wahamiaji haramu hawa kutoka nchini Libya ambao walikuwa wakielekea barani Ulaya hawaweza kupata uokozi kama inavyostahili. Angalia upande mwingine, watalii hao watano ambao ni mabilionea ulimwengu mzima, taarifa za habari, vyombo vikubwa vya habari vilikuwa vikiwazungumzia wao tu, na kuna wale ambao wamefahamisha kwamba kuweza kuzungumziwa mabilionea hawa ni kutokana na kwamba walikuwa ni wanasayansi, ni wafanyabiashara, ni watu muhimu kabisa katika jamii zao, na ni watu ambao walikuwa wakilipa kodi, kinyume kabisa na wahamiaji haramu hawa ambao wameanza safari yao nchini Libya kinyume cha sheria kabisa na kutaka kuingia barani Ulaya kinyume cha sheria kabisa. Ndio maana hawakuweza kupata uokozi kama ilivyostahili. Kwa hiyo hawa ambao ni watalii wanaofahamika kabisa na safari yao ilivyoanza na walichotaka kwenda kufanya majini huko katika kisiwa cha Newfoundland ambacho kinamilikiwa na Canada katika bahari ya Atlantic, kwenda kutalii katika meli ya Titanic kuona mabaki ya meli hiyo, walikuwa wakifahamika. Kwa hiyo kupotea kwao muda mchache baada ya safari yao kuanza kulizua wasiwasi, na moja kwa moja tayari kuliandaliwa kikosi maalum cha kwenda kuwatafuta, na vikosi maalum kutoka katika nchi tofauti viliweza kuendesha shughuli hiyo ya kujaribu kutaka kuwaokoa kwa muda wa siku 3, wakati ambapo wahamiaji haramu ambao walikuwa wakitokea nchini Libya wao hawakuweza kupata favor kama hiyo. Kwa hiyo jambo hilo limeonyesha kwamba watu ambao hawana uwezo hakuna anayewajali, ila wale ambao wana uwezo. Nikukumbusha kwamba wahamiaji haramu hawa huwa wakilipa zaidi ya dola 700 hadi 800 ili kuweza kufanikisha safari zao haramu kutoka katika mataifa tofauti na kuingia kimagendo katika mataifa ya bara la Ulaya, huku ikiripotiwa ya kwamba Ocean Gate, nyambizi hii ya Ocean Gate kupanga safari yake ili mtu kuweza kwenda kutalii kwa kutumia vyombo vya shirika hilo. Ni nyuma kuangalia watalii hawa watano, wao kila mmoja aliweza kulipa kiwango cha dola 250,000 ili kuweza kutumia nyambizi hiyo ya Ocean Gate ili kwenda kutalii mabaki ya meli hiyo ya Titanic. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti, kwa sababu pesa hii ambayo walitumia watalii hao, bila shaka kuna kiwango ambacho kilikwenda kwenye fuko la serikali kulipa kodi na kadhalika. Lakini pesa za wahamiaji haramu hawa ambao walitoa pesa zao, wengine wanafikia hadi kuuza majumba yao ili waweze kufanikisha safari zao za kuelekea katika mataifa ya bara la Ulaya, pesa hizo huwa hazina mchango wowote katika ulipaji kodi. Kwa hiyo ni mitazamo hiyo ambayo imetolewa kutaja kwamba hawa wanalipa kodi na hawa walipi kodi, ndio maana na shughuli za uokozi zimekwenda tofauti kabisa. Na kuna wengine ambao wamefahamisha kwamba binadamu ni binadamu na hali yoyote atakayokuwa nayo anahitaji kwanza kupewa msaada. Kwa mfano, kuna wale ambao wamesema kwamba wahamiaji haramu hawa walipopata ajali hiyo ilibidi waokolewe, na baada ya kuokolewa wahojiwe, na iwapo matakwa yao aidha kile ambacho wameweza kuzungumza kilichopelekea wao kuondoka katika mataifa yao na kutumia usafiri huu ambao ni hatari kusikilizwa, wangeamua warejeshwe nchini mwao, aidha wapewe hifadhi katika taifa ambalo limewapokea ambalo ni Ugiriki. Angalia, Ugiriki inatuhumiwa kwa sababu sio mara yake ya kwanza kutuhumiwa ya kwamba inahusika na kuwasumbua wahamiaji haramu ambao wanaotaka kuingia nchini humo kwa kuzamishwa. Kuna video ambayo ilinaswa miaka 3 iliyopita ikionyesha wanamaji wa Ugiriki wakijaribu kutoboa boti la wahamiaji haramu ambao walikuwa wakitoka nchini Uturuki na kujaribu kuingia Ugiriki. Ni video ambayo ilinaswa na wanamaji wa Uturuki ikiwaonyesha Wanamaji wa Ugiriki wakijaribu kutoboa boti ambalo wahamiaji haramu hao walikuwa wakitumia kusafiri kwenda nchini humo. Kwa hiyo meli hii kuzama kutoka nchini Libya, kwa sababu njia rahisi ilikuwa iingie Italy moja kwa moja, lakini haikuweza kufanya hivyo. Inaonekana ya kwamba wahamiaji hao aidha nahodha wao hakuwa na ujuzi wa kuweza kuingia Italy moja kwa moja, ikabidi ajipate katika fukwe za Ugiriki. Na alipofika Ugiriki, bila shaka ulinzi ambao unapatikana katika bahari ya Mediterania ni ulinzi mkubwa kabisa, ukizingatia kwamba ni upande wa majini ambapo vikosi vya NATO vinaimarisha ulinzi kila kukicha. Kwa hiyo hapo inaonekana ya kwamba walikutana na kikosi cha wanamaji cha Ugiriki na kujaribu labda kuwazuia, labda waliambiwa wasimame ili waweze kuwaokoa wahamiaji, wakakataa kama ilivyo kawaida, kwa sababu walikuwa na hofu na kadhalika. Kwa hiyo watu wamefahamisha kwamba kwenye comment ambazo zinaonekana katika mitandao ya kijamii kwamba huenda kikosi hicho cha wanamaji cha Ugiriki kilifanya kama kilivyofanya dhidi ya wahamiaji hao ambao walikuwa wakitoka Uturuki kutaka kuingia Ugiriki kwa kujaribu kutoboa boti lao. Inaonekana kwa hiyo kwenye meli hii ambayo ilikuwa inatoka Libya, na wahamiaji haramu kila kukicha wanabuni mbinu mpya ili kutaka kuingia katika mataifa ya bara la Ulaya. Ya mwisho ni comment ambayo inafahamisha kwamba iwapo hupewi thamani katika taifa lako, basi usitegemei kabisa kupewa thamani katika taifa jingine ambalo unadai ya kwamba utakapofika utapewa thamani. Unasemaje kuhusu shughuli za uokozi katika matukio haya mawili, meli hii ya wahamiaji haramu na nyambizi hii ambayo ilikuwa na mabilionea watano? Ni KyataOnline, tuachie komenti yako, itakuwa ni mchango wako mkubwa, na vilevile usisahau kusubscribe kwa maana tuna mengi tu ya kukuletea. Fanya kama kilivyofanya dhidi ya wahamiaji hao ambao walikuwa wakitoka Uturuki kutaka.